Okay, so yeah, kwa hiyo tunaendelea na umeona sasa faida ya rehearsal, eh? Hii ndio faida ya rehearsal. Straightforward, tumejua tatizo limetokea, likitokea tunafanya nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo
Nani, subiri arudi.
Mwengu umeelewa? Hebu sijui kama umeelewa ile point.
Nimeelewa.
Yes.
Ni wakati umenielewesha likaja swali lingine pia.
Yes.
Kuna uwezekano baada ya wewe, una uwezo wa wewe kureframe lile tukio ukaliweka katika muundo mzuri ambao unajenga.
Yes.
Je, kuna uwezekano wa kumfremisha huyo ambaye yuko mbele yako aone mtazamo ambao unauona wewe?
Yeah, it is possible. It is possible kabisa. It is possible kwamba bwana, pole kwa hili jambo ambalo labda limekuudhi, lakini mimi wakati nakuambia hiki kitu maana yangu ilikuwa ni hii na hii na hii na hii na hii. Sawa. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukachukua part yako kuireframe, lakini hii haimaanishi kwamba atakuelewa. Tunafahamu kuna wakati inategemea emotional intelligence level ya huyo mtu mwingine ikoje. Kwa hiyo zinatokea mara nyingi kabisa, unamuapproach mtu alafu kumbe umekosea na anakupa somo na unajirudi, then you grow.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana, kila kitu kinawezekana, lakini sasa hakina guarantee kwa sababu kila mtu ana emotional intelligence level ya tofauti, kila mtu ana yataichukulia tofauti. Kwa hiyo huwezi kuguarantee, lakini cha muhimu ambacho muda wote nasisitiza ni kwamba hakikisha wewe unafanya kitu sahihi. Kama ni mahali ku apologize, apologize. Kama ni mahali pa kujaribu ku attempt ku reframe, attempt, lakini huwezi kuguarantee kwamba na yeye atakuwa hivyo. Na moja ya tip muhimu sana kwenye emotional intelligence sio kumlazimisha kila mmoja naye afit katika understanding yako. Na hapa ni shida nyingine. Kuna mtu mwingine ana reframe, alafu anamlazimisha mtu mwingine aelewe ile frame. Hiyo ni tatizo lingine, una create problem nyingine ambayo. Kwa hiyo do your best, fanya kile unachoweza kwa uwezo wako wote, and the rest you cannot guarantee kwa sababu iko nje ya uwezo wako.
Nimeelewa mwalimu.
Shukrani. Fanuel, ulikuwa na jambo nataka kuongea. Okay, wakati Fanuel anajipanga, kuna swali, hoja nyingine yoyote, mchango kutoka kwa yoyote? Yes, Fanuel, karibu.
Asante mwalimu, mtandao unanisumbua kidogo.
Pole.
Asante. Nilikuwa najaribu kuuliza. Hello?
Umepotea kidogo hapa.
Nilikuwa nasema nauliza hapo kwenye pointi ya tatu ya rehearsal hii.
Yes. Rehearsaling, yes.
Yes, kwenye rehearsaling bila kuondoa umuhimu wake na faida za rehearsaling, lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwa upande mwingine.
Yes.
Manake kwa mfano unaenda kukutana na tukio ambalo kidogo litakupa tension kesho, unatakiwa kulifanyia rehearsal leo.
Yeah. Yeah.
Sasa haimaanishi kwamba ule moto ambao unaenda kuota kesho unaanza kuota leo, kwamba itakupa tension kuanzia leo, na kwamba sio ni vizuri wakati mwingine kujisaulisha tu ili kama ule moto utakutana nao kesho. Kama umenielewa mwalimu.
Nimekuelewa. Yaani hiyo hapo ni sawasawa na Bwana Kinjeketile Ngwale alichokifanya. Unafahamu vita ya Majimaji, eh?
Naifahamu.
Yes, aliwaambia askari wa Tanzania kwamba msiwe na wasiwasi, risasi zitageuka kuwa
Maji.
maji. Kumbe ziligeuka kuwa damu. Kwa hiyo kuna kitu kimoja wanapenda kukiandika sana kwamba moja ya tabia za mbuni Mbuni akiwa anakimbizwa na kitu kinachomuogopesha na akafika mahali anataka kujificha, kwa sababu mbuni ana umbo kubwa na huwa anapenda kuingia kichakani. Sasa akikuta kichaka ni kidogo kuliko umbile lake, mbuni anachokifanya huwa anaingiza shingo tu kichakani, lakini mwili wote uko nje. Au kuna wakati anafukua chini, anaingiza shingo kwenye mchanga akiamini amejificha, lakini the whole mwili wote uko nje. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko ana stamina na ana growth ya kutosha kwenye emotional intelligence, you have to face your fears. Lazima uface reality, kwa sababu hata ukijisahaulisha it will happen. Na ukifanya muda mzuri wa kurehearsal, kwangu mimi inakupa nafasi nzuri zaidi ya kucontrol kitakachokuja kutokea kesho much better kuliko ukasema nitakavyokutana navyo ndio hivyo hivyo, hauko prepared. Kwa hiyo chances za kuperform, kwa sababu ukianza ukiiliwaza leo kabla, kwa mfano ukaona okay, ukapata tension kabisa, kesho utakapokuwa unakwenda kwenye ile jambo sasa, kesho utakapokuwa unaenda kwenye ile jambo lingine, yes tension itakuwepo, lakini kuna vitu ambavyo vitakavyokuwa vimebadilika. Alafu ukumbuke kwamba chochote utakachokifanya kwenye rehearsaling hakimgusi yule mtu kule, kina happen within yourself. Kwa hiyo usifikirie nikifanya rehearsal kuna namna ambavyo nitalidisturb kule, hapana. Yaani yule mtu kama ameplani kuja kureact hivi, atareact hivyo. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba wewe una manage vipi zile reaction. Kwa hiyo kwenye mambo ya skills za personal management, yani the better you prepare yourself, the better utaperform. Kwa hiyo siku ya kwanza ukifanya hii rehearsal, pengine unaweza ukaona tension, lakini ukirudia hiki kitu, ukarudia hii practice, utajigundua is your normal practice. Okay, kesho naenda kuongea na fulani, kuna jambo hili, kuna jambo hili, kuna jambo hili, naenda kwa mwalimu kumpelekea document fulani. Na wengi tunaifanya rehearsal, na mara nyingi rehearsal imekuwa pia ni source ya uongo. Watu wengi wanautengeneza uongo, akishakumbuka kesho naenda kuongea na fulani, akiniuliza hivi itakuwaje? Wengi tunafanya hii rehearsal, lakini pengine tunaifanya katika namna ambayo pengine hatujui kama tunafanya. Nitamwambia hivi bwana, nitamwambia hivi. Tunaifanya. Umechelewa nyumbani, sijui hata tukiwa utotoni, mama akiniambia wewe ulikuwa wapi, nitasemaje? Nitasema 1 2 3 4 nilikuwa kwa fulani fulani fulani. Kwa hiyo hivyo hivyo tumeifanya hii sana tu. Lakini kwa hiyo sio skill mpya, sasa tunaitaka kuifanya katika emotional intelligence, katika management ya emotion, inaweza kutusaidia zaidi. Yeah.
Asante, asante mwalimu.
Okay, shukrani. Kuna Siuji, naona kuna mtu anaitwa Siuji. Kuna Shani,
Hey, mwalimu.
una lolote tunalotamani tukusikie?
Mimi kwa kweli nina furaha tu kwa sababu somo linakuja kwa wakati sahihi. Kwa upande wangu, mwezi huu natarajia kufanya mtihani, kwa hiyo nimeshaanza mazoezi ya kurehearse huo mtihani ya ili na imani matokeo yatakuwa mazuri.
Na okay. Yeah, nafikiri hiyo ni point ya msingi kwa sababu vitu vingi vinavyotu stress sio vitu ambavyo vimekuja kwa ajali. Yaani tunaua tunavijua vingi, tunaua tunavijua kabla. Yaani kabisa. Kwa hiyo ukishajiweka kwenye frame, kwenye mind ya kwamba nina task hii, kwa hiyo ni task inayonihitaji hiki na hiki. Kwa hiyo unapunguza yale mambo ya zimamoto, na mambo ya zimamoto ndio ambayo wakati fulani yanatufanya tu panic. Kwa hiyo kwa mfano kuna kitu, kuna safari unatakiwa uifanye na unaijua kabisa hii safari Haiwezi kubadilika. Mwezi wa 7 tarehe 20 natakiwa niende somewhere. Hapa natakiwa niwe na nauli 100,000. Sasa na toka Januari inaanza, najipangaje kuifikia ile pale? Unaanza kuplani, kutengeneza mikakati, lakini usipofanya hivyo wiki moja kabla ndio unapoanza kupaniki. Sasa unajikuta umepaniki, uko na vurugu, unaanza kugombana na watu, uko hovyo, lakini simply because sio kwamba tukio ni jipya, no, ulikuwa unalijua kabla, lakini hukuchukua muda mrefu kuplani na kurehearse nitalifanyaje. Kwa hiyo unajikuta unajiingiza kwenye tension ambazo kimsingi hazikupaswa kuwepo. Yeah, kwa hiyo mfano aliotolea dada Shani ni mfano practical ambao unaweza kuwa unatugusa katika maisha yetu ya kila siku. Okay. Kuna swali, kuna hoja, mchango mwingine wowote kutoka kwa yoyote? Mwengu, una kitu unataka kusema?
Ndiyo mwalimu.
Karibu.
Mimi hapo mwalimu.
Karibu.
Kuhusu hapo kwenye rehearsal hapo,
Yes.
kuna wakati unaweza kukutana na mtu akakuuliza au akakwambia jambo ambalo likaitikisa hisia zako, na lile jambo umeambiwa kwa maana unahitajika ulijibu au ulielezee. Hapo ni wakati gani wa kufanya? Ufanye rehearsal au ufanye reflection?
Yeah. Swali zuri. Kwamba hili limekutokea hapo kwa papo, sawa?
Mm.
Na unatakiwa urespondi. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hapa katika hizi mbinu tatu kubwa, sawa?
Mm.
Cha kwanza,
Mm.
tip ya kwanza itakayokusaidia sana katika haya mambo ya papo kwa papo, yani
Mm.
wewe umeambiwa jambo, unaelewa panic inakuja kulingana na aina ya frame unayolitafsiri lile jambo.
Mm.
Cha kwanza. Kwa hiyo tip muhimu sana hapa ni framing. Kwamba okay, huyu mtu kaniambia hivi. Okay, yes linaudhi, lakini is it true kwamba ni uongo? Yaani unabadilisha ile frame ya haraka. Kwa hiyo frame itakusaidia kubadilisha, na tunarudia ile msemo wetu kwamba ukibadili namna unavyovitazama vitu, vitu unavyovitazama vinabadilika.
Mm.
Na namna tunavyosema kubadilisha namna unavyovitazama vitu ni pamoja na ile frame.
Mm.
Okay. Kwa hiyo la kwanza.
Mm.
La pili ni unaweza usipate muda mwingi sana wa kureflect. Sawa. Lakini utagundua kama ni mtu ambaye umezoea kujifanyia hizi rehearsaling, utagundua emotional reaction nyingi zinafanana. Yaani kuna namna ambavyo kuna rehearsal uliyoifanya kwa tukio fulani la huko nyuma, utagundua emotional reaction huwa zinafanana. Unaweza ukatumia rehearsal ya experience yako ya nyuma kumanage situation inayokutokea sasa hivi. Umeelewa?
Mm.
Yaani kwa mfano, inawezekana kuna siku mfano uliwahi kukutana na kesi ya mfano mtu labda uko barabarani umekutana na kesi ya traffic case, sawa?
Ndiyo. Mm.
Umeona?
Mm.
Ukapambana na traffic mpaka mkalisort out. Siku nyingine unapokutana na kitu cha pap, reference yako ya namna ya reaction yako una base kwenye experience frame iliyopita huko nyuma. Elewa? Kwa hiyo inawezekana usipate muda wa kufanya rehearsing ya pale, lakini skills ulizofanya kwenye rehearsal ya matukio yanayofanana na hiyo inaweza kukusaidia.
Mm.
Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia framing ndio kitu cha muhimu sana. Umeelewa? Kitakachokusaidia kwenye yale matukio ya pap.
Mm.
Kwa sababu ukibadilisha tu frame utagundua hata ile tension yako ina change. Kwa mfano, mtu anakuambia kitu ukawa unamuona kama ni mtu ambaye anakudhalilisha mbele za watu. Wewe huta concentrate kabisa kwenye content anayoisema, uta concentrate kwenye kaisema mazingira gani. Kwa hiyo utazikuta tu na react kwa sababu kaisema mbele za watu. Lakini unajiuliza, yes, amekosea mazingira, lakini ni uongo? Hiki alichokisema hakina ukweli. Utagundua reaction yako ina change, yani ni matter of second, unajigundua umebadilisha. Lakini ukiweka katika frame ya kwamba huyu mtu ananidhalilisha, na ukiweka katika frame kwamba kuna kitu unajifunza, unagundua uko tofauti. Yeah.
Asante sana.
Shukran. Okay, kuna mwenye yes, Mwengu, karibu.
Ah,
Au kuna mtu mwingine anauliza, ni nani?
Kambona.
Yes, Kambona, karibu.
Ah, okay. Sometimes hata mimi kwenye hii emotion inanitokea situation ya let's say mtu amekuja amekupanikia, sio? Amekuonyesha amekasirika, alafu wewe ukashusha temper na ukaweza kuzungumza naye vizuri, lakini baadaye inaweza ikatokea akakuona kama unadharau, yani kutokana na vile ambavyo yeye amekuja, alafu wewe umelipokea katika hali ya kawaida sana, na yeye akahisi labda umedharau, sio?
Hapo
Unawezaje kuhandle kama, kwa sababu sometimes unatembea na kitu kwamba amekuchukulia kama wewe mtu ambaye unadharau, na watu wengi wanaweza wakahisi kama unadharau, kwa sababu mara nyingi wanapokuja na vitu tofauti
yeah.
yeah, umenielewa sijui?
Vizuri, ya japo mtandao umesumbua kidogo, lakini mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba, na narudia mara nyingi sana, it is very difficult kucontrol reaction za watu wengine. Very difficult, na ukiingia kwenye hiyo biashara utachanganyikiwa, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake, ana attitude zake, ana mafremu yake tofauti. Kwa hiyo cha kuhakikisha, mimi narudia mara zote, hakikisha wewe deal na wewe, nimefanya hili jambo honestly, sijadharau, nimetoa, yani do it with love, kama nilivyosema kwenye group. Yani fanya chochote unachokifanya katika base ya love na kujali. Okay, kama wewe umerespondi katika hali ya utulivu tofauti naye alivyolipuka. Kuna mtu mwingine unajua anakurushia ma message ya ajabu ajabu, anategemea na wewe unamwambia tu asante, nashukuru, au unajibu tu kawaida, mimi sikumaanisha hivyo, umepanic tu. Yeye anaweza kaona umemdharau kwa sababu ametumia nguvu nyingi, elewa. Sasa wewe hakikisha tu kwamba wewe unafanya kitu sahihi honestly, bila maigizo na with love. Then atakaye kuelewa atakuelewa, ambaye hatashindwa kukuelewa, unfortunately huwezi, you can't help that. Yani ni kitu ambacho kiko, huwezi kumfanya kila mtu akuelewe, lakini cha muhimu tu ni kuhakikisha kwamba wewe umefanya ukiwa katika moyo mwema wenye upendo na wenye kudhamiria kile unachokifanya. Sasa amekuchukuliaje? Kitakachotokea ni kwamba hizi episode zitakavyoendelea, akuta reaction ya design hiyo kwa mtu mwingine, mwisho wa siku watakuja kujifunza tu, huyu mtu ndivyo alivyo. Yaani hata wewe uende umepanic kiasi gani, yeye ametulia tu. So that's it, you can't help, huwezi. This is what mimi ndivyo ninavyo approach. Yani huwezi, unafanya the best of yourself and then huwezi kucontrol reaction za watu wote. You can only control action yako, lakini huwezi kucontrol reaction za watu. It's impossible.
Okay.
Good.
Asante.
Sawa, kuna jambo lolote? Kama hakuna jipya, basi nafikiri tumepata kile ambacho tulikusudiwa kukipata leo, unless kama kuna hoja nyingine yoyote. Mwinuka, una jambo lingine? Una hoja, una swali?
Hapana, sina hoja wala swali. Hii nimepata tu kwamba yaani kwa vitu tulivyojifunza leo nadhani ni kwa ajili ya kuvitendea tu kazi, yani kwa sababu kwa hizi pointi kidogo zimenipa kitu fulani, yani nimekumbuka kuna ya hizi R tatu.
Yes, sawa. Yeah, tunasema Yes.
Nakumbuka kuna situation fulani imenikuta sio muda mrefu sana. Hiyo nashukuru, yani niliifanya tu, lakini leo nimekumbuka kwamba nimejua kwamba hii kumbe hii hapa niliingia kwenye reframe. Kuna mtu mmoja niliingia, ilikuwa ni ofisi, namfahamu, yani nilikuwa namfahamu ila tulikuwa hatujawahi kukutana. Najua kwamba ni ofisi ya mtu fulani, afika pale kamsalimia, nikaanza kumweleza shida yangu, baadaye akaanza kulipuka yeye sasa. Wewe kwani wewe unanifahamu? Jitambulishe. Mimi najua ni mtu fulani by office, nikamwambia basi samahani. Nikajua yeye alivyoichukulia ni tofauti. Kwa hiyo nikasema mimi nikaibadilisha tu, nikasema samahani, ipo hivi basi, nimekosea.
Yeah.
Mimi naitwa fulani bin fulani na shida moja mbili tatu. Akasema safi, tutambulishane. Wewe mimi nakufahamu. Basi lakini kwa hiyo nikakumbuka that's ni emotion, lakini nikagundua hii yani hivyo leo nilivyoisoma na nikajua kwamba kweli emotion, mambo ya emotion yote.
Yeah. Yeah. Na hapo moja na hapo umeongea tip moja ya muhimu sana. Moja ya tip ya muhimu kwenye reframing ni pia mtu anapolipuka, ukimweka ukaanza ukaitafsiri kwamba ukamwona tu huyu emotional stability yake sio nzuri, sio strong. Kwa hiyo unamwatendi kama unamwatendi mgonjwa. Kwa hiyo na wewe huwezi kulipuka, unakuwa uko tu, unakuwa umetulia kwa sababu you want to be better than him. Unaelewa? Kwa sababu na wewe ukireact maana yake tofauti na yeye inakuwa haipo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ya tip ya reframing. Kwa hiyo that's very important. Kwa hiyo kuzijua hizi formula ni muhimu sana, kwa sababu usipojua formula huwezi kumaintain kitu, huwezi hata kumfundisha mtu mwingine. Sasa hivi ukienda kumfundisha mtu unamwambia bwana, kuna hivi vitu vitatu: reflect, reframe na rehearsal. Kwa hiyo unaweza hata kuwafundisha watu kila siku kwa sababu you have the formula na you can repeat it over and over and over. Unakuwa haufanyi kwa kubahatisha kwa sababu there is a formula that inakuguide. Yeah. Okay, Siuji,
Naam, naam.
karibu.
Asante, nashukuru.
Naam.
Japo nimekuja kwa kuchelewa,
Wala usijali.
kuna kitu nimejifunza kuhusiana na hizo nani R tatu hizo.
Yes.
Nakumbuka lecture zako za emotion intelligence, vitu vingi najishukuru sana.
Yes.
Mungu aendelee kuzidishia.
Nashukuru bro.
Nawamisi sana, naikumbuka Mtwara japo sasa hivi niko Dar es Salaam, ila tuko pamoja. Mungu awabariki.
Tuko pamoja bro, nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana. Okay. Basi mimi nadhani kama tumefika mwisho. Fanuel, una jambo lolote kabla hatujamaliza? Maana ulipotea kidogo.
Wanaume mimba usifanye masiara.
Asante mwalimu, asante sana mwalimu kwa Zoom meeting ya leo, nimefurahia. Kuna vitu pia vingi tu nimevipata. Asante sana mwalimu.
Shukrani. Basi nadhani na hii formula nafikiri tuendelee unapokuwa na wenzako kazini, makazini huko ndugu, mtu akipaniki, rudi kwenye hizi 3R tatu. Mfundishe namna ya kureflect, mfundishe namna ya kureframe na mfundishe namna ya kurehearse. Kwenye group nita create a certain document ndogo ambayo itasaidia pia tips, what do you do wakati una reflect, important questions ambazo unatakiwa ujiulize wewe mwenyewe ili uweze kupata reflection nzuri, vitu tips gani za steps zipi unatakiwa uzifanye kwa ajili ya kufanya reframing na rehearsing. It's very important. Kwa hiyo share hizi skill unazojifunza na watu wanaokuzunguka na kwenye maisha yako ya kila siku, na utakuwa tume make difference kwa watu wengine ambao hawako katika call hii. Thank you so much na see you Jumapili. Kila Jumapili tuna hii call, kwa hiyo muwe mnasubiria tu link and then tutakuwa tunaendelea na kitu kingine. Niwatakie weekend njema.
Asante mwalimu, weekend njema pia.
Eh.
Shukran.